Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nimshukuru Baba Askofu kwa kuweza kunipa nafasi ya kusimama hapa. Amen.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kuweza kuwepo tena mahali hapa siku ya leo. Niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo amefanya kwangu. Ni mengi, siwezi kuelezea yote, ila nitaelezea machache. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu, ilikuwa mwezi wa kwanza nilitoka safarini, nikawa nimekuja kanisani, nikakuta tunatakiwa tuandike mahitaji ili baba askofu aweze kuyaombea. Sasa siku ile nimefika na mimi nilikuwa sijaandaa, kumbe watu washatangaziwa. Kwa hiyo niliandika haraka haraka nikaweza kuyafikisha hapo madhabahuni. So kwenye yale mahitaji ambayo niliandika vitu vingi vingi, ila namshukuru Mungu kwa asilimia kubwa ameweza kunifanikisha.
Nisikie shangwe na vigelegele kwa huyu Yesu.
Amen. Jambo ambalo nilimuomba Mungu mahitaji mengi, ila nilimuomba Mungu huu mwaka naomba unipe maeneo na mimi niweze kumiliki asset. Sio kwamba nilikuwa sijamiliki, no, nilikuwa nayo ila nilihitaji kuongeza mengine. Namshukuru Mungu alinifanikisha hilo na nikaweza nikafanikiwa kupata maeneo ambayo ni sahihi na mazuri. Amina.
Amen, amen.
Jambo lingine namshukuru Mungu niliandika kwa ajili ya safari yangu ya China ambayo nilimwambia Baba Askofu na aliniombea. Namshukuru Mungu, nilikuwa ni mwezi wa pili, nilikuwa nimekaa, kuna changamoto fulani zilikuwa zimejitokeza tokeza. Baadhi ya issue zangu za kibiashara zilikuwa zimesimama, zimekwama sehemu kwa ajili ya fedha ambayo kwa watu nilikuwa nafanya nao biashara. So wakati nimekaa ule wakati wa napitia ile changamoto, nikasema sasa kama hela zinaweza zikakwama huku mambo mengine nikashindwa kuendelea nayo, kwa nini siwaze pia niwe na option nyingine ya biashara nyingine ambayo huku kwama naendelea na haya huku, huku kwa sana naendelea nazo zote. So namshukuru Mungu nilipata mawazo katika kile kipindi, nikapata idea pia ya biashara mbalimbali. Nilipopata idea ya biashara mbalimbali, nikawa nimekaa chini nikasema sasa kama hizi biashara nitafanyaje biashara? Yaani sitaki nifanye biashara tu ziishie hapa hapa. Nataka nifanye biashara zitanuke kitaifa na kimataifa. Amina.
Amina.
So nikawa nimewaza mawazo ya biashara fulani. Na ile biashara nikasema ili niweze kufanikisha lazima nifanye kwanza research zangu, ambayo research yenyewe ni pamoja na kusafiri kwenda China, na wakati huo niko kwenye wakati ambao sio mzuri sana niliokuwepo. Nikaweka mipango sawa. Ilikuwa ni mwezi wa pili, nikasema hii miezi 6 ya mwanzo wa mwaka lazima nimuombe Mungu nifanye kitu. Amina.
Amen.
So namshukuru Mungu niliweka mipango sawa na mipango yangu ilienda vizuri. Na tarehe 22 mwezi wa 5 nilisafiri nikaenda China na juzi ndo nimerudi. Namshukuru Mungu pia kwa hilo. Amina.
Makofi hayatoshi kwa Jehova.
So jambo lingine namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyehubiri Jumapili kama 3 zilizopita. Nilikuwa nimekaa pale akanitolea mfano, akaniuliza, kijana una gari? Nikamwambia sina. Akaniuliza tena pikipiki je, boda boda? Nikamwambia ninayo. Mimi kwangu ile niliondoka nayo kama challenge. Nikakaa nikawaza, sasa kwa sasa hivi gari sawa, hata kama nikiangalia mambo yangu naweza nikanunua, ila kwa sasa hivi gari gani nitanunua? Labda kwanza kununua gari ni kulaza hela chini. Ndio nikawa na mawazo hayo, lakini nikasema hapana, inabidi nifanye kitu. Nikasema nitajitahidi ninunue gari ambalo nitaweza kwenda kanisani na pia kwenye biashara zangu nitaweza kufanyia issue za biashara zangu. So
Shangilia Jehova, haleluya.
kwa hiyo namshukuru Mungu. Nilitamani leo awepo aniulize tena, maana tayari ninalo funguo.
Haleluya.
Amen. So namshukuru sana Mungu, ni mengi amefanya na anazidi kufanya. Sijawahi kumuomba akaniacha. Amina. Pia niwashukuru wazazi wangu kwa maombi yenu. Baskofu ananiombea sana, maaskofu ananiombea sana, na kanisa kwa ujumla pia mnaniombea. Ninawashukuru sana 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 sana. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Mshangilie Jehova, haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Samahani kwa kumalizia sadaka yangu ya shukrani, Baba Askofu, ile siku ambayo ulikuwa, ile siku niliotolewa mfano, ulizungumzia masuala ya viti vya watoto.
Ndio.
Ulisema vinahitajika viti 40 vya watoto.
Kabisa.
Sijajua bajeti ni shilingi ngapi hivyo viti, ila kwa leo nitatanguliza 500,000, afu mtaniambia bajeti ni shilingi ngapi, nitamalizia.
Hebu sema ametanguliza. Sasa shemasi, unaweza kuzipokea hizi? Hizi zimetoka kwenye mashine, zimetoka over the counter kwa sababu zina hii ribbon. Amesema amefanyaje? Amefanyaje? Alafu mtu hapa akiwa milionia, oh Freemason, oh sijui nini,
Wakati madhabahu iko hapa, wewe iko madhabahu. Watu tunasema tanua mipaka,
mtu anashangaa tu, anafikiria mkaa Bunju.
tanua mipaka.
Mtu anafikiria tu matunda Afrikana.
Sasa siwe na shamba la matunda.
Haleluya. Basi simama juu, tumshukuru Mungu kwa kuwa kila ushuhuda unaokuja ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama nilivyosema awali, hatuwezi kumtumikia Mungu alafu Mungu asijithibitishe katika matendo ambayo yanaonekana. Wainjilisti wanasema kwa Yesu kuna kila kitu. Unasema kwa Yesu kila kitu, asubuhi unasema mna chumvi. Kama hamjui, mimi huwa naomba maombi mengine, nampa Yesu siku. Nawaambia tukubaliane, ikifika muda fulani hujafanya hiki, sasa sinirudi upande ule, si unajua, tukubaliane. Maombi mengine lazima yawe ni magumu. Haleluya. Ndio. Wala usione wivu, kwa sababu yanayotamkwa yataendelea kutamkwa tu. Na wewe Bwana akufanyie nafasi, Bwana akupe wazo, akupe wazo la kuinuliwa, akupe wazo la biashara. I declare, I decree. Hallelujah. Akupe wazo la kuinuliwa. I prophesy kwa jina la Yesu, na hilo simame, na hilo wazo likakue, na hilo wazo likazae, na liwe ni baraka kwa watu wengine.